Wabunge wengi, japokuwa pamoja na kushinda, lakini mnajua figisu zilizokuwepo Zanzibar mpaka hivi sasa. Kwa sisi tunaamini chama cha wananchi CUF, madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam tunaamini uchaguzi wa mwaka 2015 Zanzibar tulishinda pamoja na figisu zote za kupolwa, lakini tunaamini tulishinda na mgombea wetu ndio alistahili kuwa rais wa kuiongoza Zanzibar. Lakini pia tulipata wabunge wengi majimbo. Na hii 2015 mtashuhudia ndo kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania bara tunavuka kutoka wabunge wawili toka kuanzishwa kwa chama mpaka kuvuka wabunge 10 kwa mara ya kwanza 2015. Na hii 2015 ndio kipindi ambacho tuliingia katika uchaguzi bila ya kuwa na mwenyekiti wa ngazi ya taifa, lakini tulipata mafanikio hayo makubwa kutoka wabunge wawili mpaka kuvuka zaidi ya wabunge 10. Lakini pia tulipata madiwani, kula nyingi tulipata za kutosha. Tulipata kula nyingi kwa mgombea wa urais na makamu wake Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa pamoja na Mheshimiwa Juma Duniaji, kwa sababu kwa wakati huo tulilazimika kuwaeleza watu wamchague yeye. Kwa hiyo pia kula nyingi zilipatikana kwa kipindi hiko. Ndugu waandishi wa habari, sote tunafahamu kuwa unaoitwa mgogoro wa ndani ya CUF, yani katika hii taasisi yetu, umepandikizwa na msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi tarehe 23 Septemba ya 2016 baada ya kumwandikia barua katibu mkuu wa CUF Mheshimiwa Seif Sharifu Hamadi ya kumtambua na kututaka wanakafu tumrejeshe Profesa Lipumba katika nafasi ya uwenyekiti wa chama chetu, chama cha wananchi, kwa madai kuwa Profesa Lipumba eti alitengua barua yake ya kujiuzuru na kwamba haikupaswa kufanyika kwa mkutano mkuu wa taifa, yani kuijaza nafasi hiyo kwa baraza kuu la uongozi taifa kuitisha ule mkutano mkuu wa tarehe 21 Agosti 2016. Si Jaji Mutungi wala sio Profesa Ibrahim Haruna Lipumba aliyeweza mpaka leo hii kutueleza wanakafu na Watanzania kwa ujumla ni ibara ipi katika katiba yetu, katiba ya chama cha wananchi CUF, inayoruhusu kiongozi kujiuzuru, yani kiongozi kujiuzuru alafu anayo haki ya kutengua kujiuzuru kwake kwa kumwandikia barua katibu mkuu wa mamlaka iliyomchagua. Jambo hilo halijafanyika mpaka hivi sasa. Hivyo sisi madiwani tunatambua Watanzania wanajua kuwa kujiuzuru kwa Profesa Lipumba kulikamilika kwa wajumbe 700 wa mkutano mkuu taifa kupokea na kujadili juu ya ajenda hiyo ya kujiuzuru kwake, na wajumbe 476 walipiga kura ya kukubali kujiuzuru kwa Profesa Lipumba kuachia nafasi hiyo. Tangu wakati huo, madiwani wa manispaa za mikoa ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wastahiki manaibu meya, naibu meya wa jiji Mheshimiwa Musa Kafana, lakini pia Mheshimiwa Ramadhani Kwangaya, naibu mstahiki meya manispaa ya Ubungo, Mheshimiwa Omar Saidi Kumbilamoto, naibu mstahiki meya wa manispaa ya Ilala, tukiwa ni viongozi wa chama na serikali, tumekuwa kitu kimoja na msimamo wa kuyaangalia maslahi mapana ya ustawi wa taasisi yetu ya CUF dhidi ya maadui wa ndani na nje wa chama chetu. Utafiti tulioufanya na matukio tunayoyashuhudia na vitendo na mwenendo wa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye alikuwa kiongozi wetu tuliyekuwa tunampenda na kumheshimu sana, imejiridhisha pasi na shaka yoyote kuwa CUF chini ya Profesa Lipumba haipo katika mikono salama na uhuru wake wa mapambano na kusimamia mabadiliko makubwa ya kidemokrasia, kisiasa, kiuchumi nchini. CUF chini ya Profesa Lipumba imekuwa ni sehemu tu ya tawi la mshindani wetu mkuu wa kisiasa Chama cha Mapinduzi dhidi ya mpinzani wa kweli, dhidi ya upinzani wa kweli wa kisiasa. Swala hili halihitaji tochi katika kuliona. Ni swala ambalo liko wazi kabisa. Hata wale wabunge wawili wanaomuunga mkono Profesa Lipumba, ukiwaangalia tu hata kule bungeni wamekuwa bega kwa bega pamoja na wabunge wa CCM. Yaani hakuna tena swala la upinzani. Ndugu waandishi wa habari, Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad katika mkutano wake na wahariri pamoja na waandishi wa habari Peacock Hotel uliofanyika tarehe 28 Juni 2017 alieleza kwa kina sana, na hatuna sababu ya kurudia, njama na hujuma zinazofanywa na msajili wa vyama vya siasa nchini kugushi nyaraka na kuziwasilisha RITA ili kumsaidia mshiriki wake Profesa Lipumba apewe usajili wa ujumbe feki wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Wananchi CUF ambao ndio moyo wa chama, kwa lengo la kutaka kujinasua na kesi ya wizi wa fedha za ruzuku ya chama kiasi cha shilingi milioni 369. Lakini pia lengo ni kujihalalishia kufanyika kwa dhuluma nyingine ya uchotaji na kugawana fedha za ruzuku ya chama kiasi cha shilingi milioni 900 zilizozuiliwa kutolewa na Mahakama Kuu kufuatia kesi iliyofunguliwa na CUF Chama cha Wananchi, ikiwa hesabu hizo mpaka kufikia Juni 2017, Juni 30, 2017. Maazimio na msimamo wetu sisi madiwani wa manispaa zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Nini sisi msimamo wetu? Moja, sisi madiwani wote 19 kati ya madiwani 21 wa Chama cha Wananchi CUF katika jiji la Dar es Salaam wa manispaa zote tunaunga mkono hotuba na msimamo wa Chama cha Wananchi CUF uliotolewa na Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad tarehe 28 Juni 2017 Peacock Hotel Dar es Salaam kwa 100%. Pili, tunaungana na viongozi wa chama chetu kuipinga RITA na maamuzi yake mbele ya Mahakama Kuu kwa kufungua kesi dhidi yake kwa mujibu wa kifungu cha 26 kwa kukiuka taratibu za sheria ya wadhamini kwa kutojiridhisha juu ya uhalali wa majina ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya CUF iliyofikishwa kwake na iwapo yamefanywa na kikao halali ya chama cha Wananchi CUF chenye mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba ya chama.